Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Profesa Ibrahimu Lipumba amesema kuwa maridhiano ya ndani ya vyama vya upinzani yamekuwa yakileta madhara ya kuwajeruhi na kwamba wamejifunza kutokana na yale yaliyotokea kipindi cha nyuma. Akizungumza na wanahabari, Lipumba amesema kuwa kuna watu wanatafuta madaraka kwa maslahi binafsi badala ya kujenga demokrasia ya kweli. Na pia ameongeza kwa kusema kuwa mwaka 2020 alikumbana na hali ya kushangaza ambapo alijitokeza kugombea urais, lakini alikumbana na pingamizi la dakika za mwisho kutokana na Tundu Lissu, na alisema kutoka kwa Tundu Lissu, jambo ambalo alidai lilikuwa kinyume na misingi ya kidemokrasia. Lipumba amesema kuwa ingawa alikamilisha taratibu zote za kisheria, alikumbana na kikwazo cha kisiasa kilichotokana na mpinzani mwenzake ambaye alikuwa mgombea wa urais wakati huo kupitia chama cha Chadema, Tundu Lissu. Sasa ukishajua kwamba umegongwa, umeumwa, lazima uwe na tahadhari. Kuna watu ambao wanatafuta madaraka sio kujenga demokrasia. Wapo kama Trump, kwamba ukishaingia basi uanze kuwashughulikia wote. Lazima tuwe na macho katika hili kwa sababu tushagongwa gongwa sana, amesema Lipumba. Profesa Lipumba ameongeza kuwa katika historia ya siasa za upinzani vyama vimekuwa vikishirikiana kwa makubaliano ya muda mfupi, lakini mara nyingi hayo yamevurugwa kutokana na kutokuwa na umoja wa kweli. Akirejea uchaguzi wa serikali za mitaa 2014, alikumbusha jinsi baadhi ya vyama vilivyokuwa vikitumia udhaifu wa vyama vingine kujinufaisha. Amesisitiza kuwa ili kuhakiki demokrasia au kuhakikisha demokrasia ya nchi inakuwa, vyama vya upinzani vinapaswa kuwa na maridhiano ya kweli na ya kudumu baada ya kuingiza maslahi binafsi katika vikao vyao. Mifumo isiyo huru tulikubaliana kabisa, sasa mnafanyaje pasina kuwa na maridhiano? Sasa ukiwa unahitaji au unatoa wito kwamba tufanye maridhiano, tufanye mazungumzo, tukae katika vikao au kikao cha pamoja. Sasa ikiwa ndo wito wako huo, ukaweka tu kama hautukai vikao vya pamoja hili na hili moja kwa moja, unaonekana kwamba hauhitaji kuwa na maridhiano. Katika masuala ya kidemokrasia inabidi nondo zako zingine uziweke akiba. Kama utakwenda na kauli mbiu kwamba tutaicheza ngoma kwa kadri itakavyodundwa, basi hivyo msitoe mapema, iweke akiba, lakini pia uandae watu kucheza ngoma hiyo. Kwa hiyo kwa sasa nasisitiza kuwa na kikao cha pamoja kuweza kujenga maridhiano, ameeleza hivyo Profesa Lipumba. Anakuambia tumeshajeruhiwa na muungano wa vyama vya upinzani. Bwana, hayo alikuwa ameyazungumza Profesa Lipumba na alikuwa ameweza kugusia baadhi ya nyanja mbalimbali kama ulivyokwenda kusikia, lakini pia mimi nikwambie wewe unasema nini kuhusu haya ambayo ameweza kuyazungumza Profesa? Acha komenti yako, acha maoni yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuongeza namba ili kujipatia habari nyingi zaidi. Hii ni Ambwene Media na mimi ni Wizo wa Watu.